Peoples. No hate. Stronger. Stronger. Hebu tuipate hii picha ya Stronger Together ya viongozi wakuu wa Stronger. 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 People. People. No reform. No reform. No reform. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nifanye vitu viwili kwa ufupi sana. Moja, niseme neno la shukrani kwa imani ambayo mwenyekiti mpya na nyinyi wajumbe mmeonyesha kwangu. Asanteni sana. Mwaka 2019 mwezi Disemba tarehe 19 hapa ukumbi wa Mlimani City, nilipokuwa tunaelekea kwenye mchakato wa kukabidhi majukumu ili kupisha uteuzi, nilisema kwamba kwa kweli utumishi wetu ni msalaba. Na nilisema wakati huo kwamba najisikia kama vile niko kwenye bustani ya Getsemane nikiomba kikombe kile kiniepuke. Lakini nikasema ikiwa ni mapenzi ya Mungu basi niko tayari kubeba msalaba huo. Mazingira kama hayo yamekuja tena wakati huu, katikati ya mapito ambayo chama chetu kimepitia katika mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini kabla yake mapito ambayo chama chetu kimepitia katika kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 2024, na mapito ambayo taifa letu linapitia mwaka huu wa 2025 ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, huku hakuna maandalizi yoyote yenye kuweka mazingira ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ni wakati mgumu, wakati ambao kukubali kuwa mtendaji mkuu ni kukubali kuwa sehemu ya viongozi wakuu kiongozwa na mwenyekiti, ni kukubali kubeba msalaba. Lakini kwa sababu uongozi na siasa ni wito, ni utumishi, ukiitwa unaitika. Nimesimama kuwaeleza kwamba nimekubali kuitika. Natambua kwamba katika miaka mitano iliyopita tumepokea chama katika mazingira magumu. Wakati nateuliwa kuwa katibu mkuu ilikuwa ndo tumetoka kuporwa uchaguzi wa serikali za mitaa, kukatwa majina, tukajitoa. Ikawa miezi michache kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2020. Chama kikiwa na hali ngumu ya rasilimali. Lakini tukaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi mgumu kwa kiwango ambacho hata mgombea urais, kampeni ilikuwa kubwa kweli na kuungwa mkono, lakini hatukuweka hata mabango ya kampeni, lakini tukaungwa mkono na umma kwa njia nyingine. Na kwa kweli kama ingekuwa sio mazingira mabovu ya utawala wa hayati Magufuli, tungekuwa na ushindi mwaka 2020 pamoja na mazingira hayo magumu. Mara baada ya uchaguzi tukapita katika kipindi kingine kigumu. Wenzetu 19 wakatusaliti.
Tukapaswa tushirikiane kulinda chama. Viongozi wenzetu wengine wakaenda nje ya nchi, tukapaswa kubaki nchini kuongoza chama. Ukurasa mpya ulipofunguliwa miezi michache baadaye, mwenyekiti wa chama akapewa kesi ya ugaidi miezi 8 gerezani. Tukawajibika kusimama pamoja kuongoza chama katika mazingira hayo magumu. Baada ya kutoka, tukawa na muda mfupi wa mwaka mmoja wa mazungumzo ya maridhiano ambayo tukashiriki. Katokea mkwamo tena, tukaingia tena kwenye kipindi kigumu, maisha ya watu kutekwa na kuuawa, sio tu vijana kama wakina Deo Soka, lakini hali ikafika mbaya mpaka mjumbe wa sekretarieti ya chama, mimi nikiwa mwenyekiti, Mzee Ali Kibao, naye akatekwa na kuuawa. Kwa hiyo ni mapito magumu ambayo nawaomba kila mmoja wenu tushirikiane kuyabeba haya majukumu, hatimaye tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu ameipangia CHADEMA na Mwenyezi Mungu ameipangia nchi yetu. Nisichukue muda zaidi, mengine tutazungumza katika hatua ya baadaye baada ya kushauriana miongoni mwa viongozi. Kwa kuwa nimepata bahati ya kuwa sehemu ya uongozi uliopita, ukiondoa taarifa ya Baraza Kuu tulioikabidhi tarehe 20 mwezi Januari yenye kurasa 100, tutakutana ofisini, tutakabidhiana ofisi, tutakabidhiana taarifa, tutaelezana tulipotoka, tulipo, na matamanio na matarajio ambayo viongozi tuliokuwepo kwa kipindi kilichoisha kwa umoja wetu tulikuwa nayo, ili uongozi mpya upokee na kuendeleza na kwenda mbele zaidi kutoka pale ilipoishia. Kwa leo itoshe tu niwakaribishe manaibu katibu wakuu ili nao watoe neno la shukrani na kukubali uteuzi huo ambao umekwisha fanywa na Baraza Kuu. Naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, karibu sana. Wakati nikimkaribisha Amani, wakati anakuja hapa, nitumie fursa hii kuishukuru Sekretarieti ya Chama Taifa niliyofanya nayo kazi kwa kipindi cha miaka 5. Hakika wakurugenzi wa makao makuu, manaibu katibu wakuu, maafisa, kwa pamoja katika katikati ya hayo mazingira magumu, kuna mambo ambayo tumefanya kwa pamoja ambayo yatabaki kuwa alama, pengine alama ya milele ya kazi ambayo ilifanywa na sekretarieti hiyo ambayo imefikia ukomo leo. Alama mojawapo ikiwa ni ununuzi wa jengo kubwa jipya la makao makuu ya chama. Katikati ya kushuka kwa ruzuku kutoka shilingi milioni 323 wakati tunaingia kwenye uongozi mpaka shilingi milioni 107. Lakini kuna maamuzi magumu ambayo ilibidi kuyafanya. Mengine yaliathiri watumishi na hali zao za maisha, lakini nawashukuru watumishi wa makao makuu ya chama walikubali kuvumilia maumivu. Mengine yaliathiri kanda na ngazi nyingine za chama ambazo pengine zingestahili kupata ruzuku, lakini kwa pamoja tukafanya maamuzi ya kununua jengo jipya la makao makuu ya chama. Nawashukuru sana kwa maamuzi haya na nawashukuru sana watumishi wa makao makuu ya chama. Nikukaribishe Mheshimiwa Amani uweze kusema neno la shukrani na hatimaye umkaribishe atakayekuwa sasa pacha wako, pamoja na kuwa mmetofautiana kwa umri, Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Ali Ibrahim, naye aweze kutoa neno. Asante sana.
Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.